Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye exclusive interviews, hasa katika sekeseke la kuelekea katika uchaguzi mkuu. Tulikuambia kwamba lazima kuwe kuna watu wengi sana ambao utakutana nao hapa na tutazungumza nao sana. Hii ni Jamvi Online TV, mimi naitwa Kivumbi Tobias, ukipenda ukaniita hivyo basi itakuwa vizuri sana. Lakini leo nina mgeni pia ambaye nitazungumza naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho nahisi kitakuwa kizuri pia kwako. Kama nilivyokujuza kwamba tayari niko na bwana Godlove Rwekaza ambaye yeye ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Kibaha mjini, na tutazungumza naye mengi sana. Karibu sana bwana Godlove.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naona sasa hivi harakati nyingi sana, hasa inaonekana Rwekaza bado una umri mdogo, unapambana kweli katika kuhakikisha kwamba, maana nyinyi ndo machinja chinja, mnajiandaaje pengine?
Sisi kama vijana hususani wilaya ya Kibaha mjini kwa upande wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tumejiandaa vyema kuhakikisha kwenye uchaguzi ujao chama kinaendelea kushika dola kama ilivyo ada katika kipindi cha miaka iliyopita.
Iliyopita. Okay. Godlove, nafasi yako wewe kwa vijana na majukumu yako ukiwa kama mwenyekiti wa UVCCM Kibaha, majukumu yako hasa tukitaka kujua kidogo, hata kama kijana asiyejua, wewe ni yapi kwenye chama?
Kwanza kabisa mimi kama mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Kibaha mjini nina jukumu la kuwaunganisha vijana wote wenye imani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Lakini vile vile kuona namna gani wanaweza wakapata elimu za itikadi ili kuendelea kuelewa Chama cha Mapinduzi kina mlengo gani na kinataka nini. Hiyo ndiyo kazi yangu kubwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Kibaha mjini.
Okay. Tumeona katika masuala mbalimbali, lakini moja kati ya kitu ambacho umekuja nacho na pengine Watanzania wakifahamu kwa nini bwana Godlove limemgusa kuja kuongea hapa katika studio za Jamvi Online TV.
Kwanza vijana wa Kibaha mjini wanakubali na wana appreciate kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais katika kuleta maendeleo katika taifa letu.
Naam.
Sisi sote ni mashahidi. Tangia aingie madarakani Mheshimiwa Rais amekuwa na misimamo ambayo inatija katika kuleta maendeleo na inayogusa kila mtu. Tukianza na sekta mbalimbali, mfano sekta ya afya, tumeona kuna maongezeko ya vituo vingi vya afya vimejengwa. Tukienda sekta za miundombinu, tunaona mabarabara, madaraja yamejengwa. Lakini tukienda sekta ya elimu, tunaona madarasa mengi yameongezeka, wanafunzi wengi wanaenda shule. Elimu bure imefanya kila mtu ambaye hana uwezo wa kumpeleka mtoto shule, leo hii wana uwezo wa kuwapeleka shule. Kwa hiyo katika kuangalia mambo hayo, sisi kama vijana wa UVCCM wilaya ya Kibaha mjini tumeona tuna haja kabisa ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa rais wa wanyonge, amekuwa rais wa kila mtu, amegusa kila nyanja ambayo sisi kama wananchi na vijana tumeona inatija katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo sisi tumeona ni njia bora ya kumpongeza Rais Magufuli kwa kupitia michezo na tumeandaa kitu kinachoitwa Magufuli Jogging Clubs.
Okay.
Ambapo hii Magufuli Jogging Club sasa tutapata wasaa wa vijana kukutana wilaya ya Kibaha mjini kufanya michezo mbalimbali ili kutuma salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi vijana wa wilaya ya Kibaha mjini tupo pamoja na tumeona kazi kubwa aliyoifanya. Na hii Magufuli Jogging Club kimsingi itazinduliwa rasmi tarehe 27 mwezi wa 6 2020 pale viwanja vya CCM wilaya ya Kibaha mjini, ambapo tutakuwa na wanachama na wapenzi mbalimbali wanaompenda Rais Magufuli.
Ni 20.
Tutafanya jogging katika maeneo mbalimbali ambayo tutakimbia kwa umbali wa kilomita kama 5 ili kuonyesha ishara kwamba sisi vijana tumeona kazi ya Mheshimiwa Rais na tupo pamoja naye bega kwa bega kuhakikisha taifa letu linaendelea kusonga mbele katika maendeleo. Lakini hatutaishia hapo. Hii program ni ya wilaya nzima. Baada ya kuizindua sisi wilayani katika level yetu ya wilaya, tutashusha maagizo katika kila kata angalau waandae hizi jogging clubs za Magufuli ili ziwape fursa vijana kukutana angalau kwa kila wiki mara moja kufanya jogging ili kumuendelea kumuenzi Rais Magufuli na kumpa morali ya kuendelea kuchapa kazi.
Kazi.
Kwa hiyo wilaya tutakuwa na Magufuli Jogging Club, tukishazindua kila kata tutakuwa na Magufuli Jogging Club ambazo zitawakusanyisha vijana waendelee kukaa kwa pamoja, kubadilishana mawazo kwa pamoja na kuona ni namna gani ya kuendelea kumsaidia Rais Magufuli katika majukumu mbalimbali hususan ya kimaendeleo. Na siku hiyo ya Jogging Club, baada ya kukimbia, tutapata wasaa wa kuwaeleza vijana mambo gani Mheshimiwa Rais ameyafanya katika taifa hili,
Rais. Okay.
kwenye michezo, kwenye shule, kwenye afya, kwenye miundombinu. Tutawaeleza vijana ili vijana wapate kufahamu na kutambua kwamba rais tunayomzungumzia Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni rais ambaye anagusa kila sekta, kila eneo, hususan kwa vijana.
Nafasi yenu kwa sasa ili kuhakikisha yale yote yanayofanyika, kipi hasa mnachokifanya katika kunusuru vijana kuingia kwenye tabia ambazo si zenyewe, maanake tabia mbaya, unakuta wizi na vitu kama hivyo, japokuwa sidhani kama kuna historia hiyo. Nini hasa nyinyi vijana wa CCM mnajikita katika kuhakikisha kwamba mnawapa nguvu vijana hata wasio na ajira na wasioelimika? Nini hasa huwa mnafanya?
Cha kwanza kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kazi yetu sisi viongozi na jumuiya kwa ujumla ni kuwaunganisha vijana.
Vijana.
Tuna vijana pale vikundi mbalimbali, tuna vijana wa hamasa, tuna vijana wa Green Guard, tuna vijana wa ngoma. Tunapata kwanza muda wa sawa kukutana pamoja na kuambiana yale yaliyo mazuri na yapi mabaya kama vijana tunatakiwa tuyaache. Lakini sisi viongozi tunapata nafasi ya kuwasemea vijana katika fursa mbalimbali za ajira kama ulivyotangulia kusema, na nishukuru mkoa wetu wa Pwani hususan wilaya ya Kibaha imebarikiwa kuwa na viwanda mbalimbali. Japokuwa kuna changamoto chache, hawawezi wakaajiriwa wote, lakini tunapata muda wa kuwasemea na watu wanapata ajira katika hivi viwanda.
Wote. Viwanda. Tunaelekea katika uchaguzi. Pengine mnajipangaje katika kuhakikisha kwamba hautokuwa wa fujo na wa haki? Maanake hilo ni swala la kipolisi, lakini nyinyi pia ni watu wenye watu. Maanake nyinyi ndo wenye vijana na nyinyi ndo ambao mnaenda. Mnajipangaje katika kuhakikisha kwamba amani yetu inaendelea na pengine mmeandaa nini hasa katika hili swala ili kuhakikisha kwamba hakuna atakayevunja amani?
Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, chama chetu cha Mapinduzi ni chama ambacho kinahubiri amani sehemu yoyote. Sisi kama vijana tupo tayari kufata miongozo na taratibu zote zilizowekwa na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha uchaguzi unakuwa wa amani na haki.
Haki.
Lakini vile vile kwa wilaya ya Kibaha mjini tumeandaa mambo mbalimbali kama semina mbalimbali ambazo zitafuata ili tuweze kukaa na vijana hususan viongozi wao na wale vijana wengine kuwaelimisha umuhimu wa kuwa na uchaguzi uliotulia na namna gani ya kupata viongozi bora. Kwa hiyo katika hilo tumejipanga vizuri, na kwa sababu chama kinaendelea kutulea, nina imani kubwa vijana wengi watatuelewa na watakuwa watulivu hususan tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa 2020.
Bora. Haya, tutarudi pia baadaye Kibaha, lakini kwa sababu wewe ni mdau wa CCM, yani ni mwanachama wa CCM hai na pengine umeona namna ambavyo Zanzibar, jinsi ambavyo fukuto linaendelea katika uchukuaji fomu na urejeshaji, pengine una lipi la kuzungumza kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kule Zanzibar kwa ujumla?
Kwanza kabisa, kwa chama chochote cha siasa ukiona kinatoa fursa na mwanya sawa kwa wanachama mwenye sifa kuweza kuchukua fomu kuwania nafasi mbalimbali, hiyo ni ishara ya ushindi na ni ishara inayoonyesha kuna demokrasia ya wazi. Kitendo cha wana CCM wengi kujitokeza Zanzibar ni ishara ya kuonesha namna gani CCM inakubalika. Lakini vile vile tuna matumaini makubwa kwa sababu chama chetu kinaongozwa na mwenyekiti wetu ambaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye anapenda kufata misingi ya kanuni na haki kwa usawa. Tunaamini haki itatendeka kule Zanzibar na hatimaye tutapata rais ambaye atakuwa msaidizi wa Rais Magufuli kwa upande wa Zanzibar.
Zanzibar. Okay. Kwa sasa tumeona Tanzania bara aliyechukua fomu kwa tiketi ya CCM ni mmoja tu ambaye ni mwenyewe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anaweza kusema Dr. John Pombe Magufuli. Akitokea mwingine kusema achukue fomu ndani ya chama, hili nalo nalizungumziaje? Linaweza likawa ni sahihi kwa maana ya demokrasia au wewe unalijengea picha gani hasa?
Kwanza ndugu mtangazaji, sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza Kujitokeza kutaka kujifananisha na Rais Magufuli. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Mheshimiwa Rais amekuwa rais wa kila mtu, wa wanyonge, wa wenye nacho, wa wasionacho. Kwa hiyo kama kuna mtu ana dhamira hiyo, inahitaji ajipime mara mbili mbili na ajitafakari mara mbili mbili. Ni hivyo viatu anavyotaka kwenda kuvivaa, ana uwezo wa kujilinganisha na Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini mbali na hapo, sisi vijana hususan wa wilaya ya Kibaha mjini tumeshasema kwamba kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais tumeikubali, tumeappreciate. Kwa hiyo tunaungana kuona namna gani tunakwenda na Mheshimiwa Rais Magufuli katika uchaguzi. Hatuna mawazo ya kwenda na mtu mwingine kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa muda mrefu, tulikuwa tunasubiria maendeleo kwa muda mrefu, leo hii yamefanyika. Sasa kuna haja gani ya kumpoteza mtu kama huyu kuanza kufikiria mtu mwingine? Kwa hiyo mimi napenda nitume salamu kupitia kipindi hiki, nitume salamu rasmi. Kama kuna mtu ana mawazo ya kutaka urais kupitia Chama cha Mapinduzi, anatakiwa ajipime na ajitafakari mara mbili mbili, kwa sababu sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumeridhika na namna Mheshimiwa Rais alivyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015 2020, na tuna imani kubwa kwamba tukiendelea kumpa muda, kumpa nafasi, atatuvusha zaidi.
Okay. Kwa namna ambavyo imeonekana vijana sasa, mkiteuliwa kwenye baadhi ya nyadhifa mnataka kwenda juu zaidi, na juzi rais amezungumzia hili, nalo unalionaje? Vijana tumekuwa hatuna kile kwamba haturidhiki na vyeo tunavyopewa, au ni namna ya kujiendeleza isipokuwa tunatumia nguvu zaidi. Hili limetokea na wewe umeliona, na wewe ni kijana upo kwenye wadhifa, kwako likoje?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, kabla sijajibu swali lako la kimsingi, nipende kueleza kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akiamini vijana katika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama na serikalini pia. Tumeona nafasi zinaenda kwa vijana nyingi, tumeona tuna madedi vijana, madasi vijana, marasi vijana, madisi vijana. Lakini nirudi katika swali lako la msingi kwamba sisi vijana tunatakiwa tuwe na subira.
Na subira.
Ni kweli kuna wimbi kama hilo la vijana kutaka nafasi za juu zaidi, lakini nafikiri katika hali ya ujana kutaka kuwa na matarajio makubwa ya kisiasa. Lakini niwaambie vijana wenzangu kwamba sisi vijana tunatakiwa tuwe na subira. Tukiaminiwa katika nafasi moja, tunatakiwa tuoneshe uwezo wetu wa uongozi katika ile ile nafasi tulioaminiwa, ili yule aliyetuamini aweze kutuamini katika nafasi zingine za juu zaidi. Na kuongezea hapo, kuna wimbi kubwa la vijana sasa hivi kwenda kutaka majimbo mbalimbali, lakini niwaombe vijana, ni haki ya kila mtu, ni haki ya kila mwanachama, lakini viongozi wetu wameendelea kutusisitiza kwamba tujifunze kuridhika. Kwa hiyo, hiyo ndio wasaa wangu kwa vijana kwamba tuendelee kuridhika kwa zile nafasi ambazo tumeaminiwa. Rais anatupenda vijana, ametoa nafasi nyingi kwa vijana, hatuna budi kuendelea kumuonesha kwamba tuna uwezo wa kuzihudumu hizo nafasi kuliko kuziacha kwenda kutafuta nafasi zingine.
Kauli mbiu yenu ikoje kwenye jogging, au mnaenda tu kwa ajili ya kumpongeza mheshimiwa? Mna kauli mbiu yoyote mnaenda nayo?
Kama nilivyotangulia kusema, maudhui ya hiyo jogging tutakayofanya tarehe 27, jogging kubwa ambayo itaunganisha viunga vyote vya wilaya ya Kibaha mjini. Kauli mbiu yetu ni kwamba Magufuli tena. Sisi kama vijana tumekubali kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais, tunampongeza na tunasema Magufuli tena.
Magufuli tena. Na mtazamaji, hiyo ndio kauli mbiu ya vijana wa UVCCM Kibaha, nao wakiwa na kauli yao mbiu kwamba Magufuli tena. Hii ni namna ambavyo wanampongeza mheshimiwa kwa namna ambavyo kazi zinafanyika, serikali imara na namna ambavyo mambo yanakwenda. Na niko na mwenyekiti Godlove Lwekaza ambaye yeye ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Kibaha mjini. Kuelekea uchaguzi, una lipi la kuzungumza?
Kubwa kabisa, Tuendelee kuwa na imani ya Chama cha Mapinduzi.
Mm. Naam.
Lakini nitoe wito kwa vijana.
Mm.
Mheshimiwa Rais ameamini vijana katika asilimia kubwa.
Mm. Mm.
Kwa kijana yoyote ambaye anaona anaweza akatumia ujana wake kupitia uongozi kuletea maendeleo taifa hili, asisite kutia nia sehemu yoyote, kwa sababu tunaamini taratibu za sasa hivi zinatoa fursa sawa kwa vijana, kwa wazee, kwa wamama.
Mm. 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 Yeyote. Mm.
Kwa hiyo kama kijana ana sifa, asisite kuwania nafasi yoyote ya uongozi.
Okay. Godlove Lwekaza ambaye yeye ni mwenyekiti wa UVCCM, bila shaka umemsikiliza vizuri na amezungumza kwa kile ambacho kwa mtazamo ambao anaona yeye kwenye mambo mbalimbali. Naweza kusema kwa wakati mwingine karibu sana hapa ni kama nyumbani pia. Kwa Chazi nyuma ya kamera ambaye amesababisha tumeonekana vizuri sana. Mimi naitwa Kivumbi Tobias, ukiniita hivyo utakuwa hujakosea, lakini niseme endelea kusubscribe, kulike na kucomment page zetu zote, Jamvi la Habari, Jamvi Online TV. Mambo ni mazuri kweli kweli. Kila siku lazima tukuletee kitu ambacho kinakuwa kizuri zaidi. Kwa wakati mwingine, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.